Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameagiza mamlaka bandari nchini Tanzania yani TPA kushirikisha wataalamu katika utekelezaji wa miradi ya ujenzi ili kusaidia ukamilifu na ubora unaotakiwa. Ametoa agizo hilo alipotembelea ujenzi wa bandari ya Kibirizi na Ujiji zilizopo katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma na kueleza kutoridhishwa na kasi ya ujenzi na usimamizi wa TPA katika miradi hiyo yenye thamani ya shilingi bilioni 32. Profesa Makame Mbarawa anafika katika ujenzi wa mradi huo wa bandari ambao utekelezaji wake ulianza Machi mwaka 2019 na kufikia asilimia 63 kwa bandari ya Ujiji asilimia 34 hadi sasa.
Ujenzi wa bandari ya Kibirizi. Pale kuna changamoto. Changamoto moja kubwa iliyopo kwamba kina cha maji kimepanda juu takriban mita 1.5. Kwa vile kidogo inaleta changamoto katika kufanya maamuzi. Na pale vile vile hatudaiwi. Mradi ule ni takriban shilingi bilioni 32.2. Na bandari ile ama gati ile itakuwa na urefu wa karibuni mita 240. Kazi inaenda lakini kazi haendi vizuri kama tunavyotarajia. Na tatizo kubwa ama changamoto kubwa nafikiri bandari TPA hawafanyi maamuzi. Hawafanyi maamuzi kwa sababu hawapendi. No, wanapenda sana, lakini nafikiri capacity, uwezo wa watu wenye taaluma ile ya ujenzi wa mabandari, wa magati, nafikiri kidogo umepwaya. Na ndio sababu unaona kuna changamoto. Na tumekuja hii hapa bandari ya Ujiji ambayo na yenyewe inajengwa takriban shilingi bilioni 7. Naona kazi imeanza, lakini kazi imesimama. Imesimama kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kina cha maji kimekuja juu. Sababu ya pili, bandari wanatakiwa wafanye maamuzi. Aidha tuendelee ama tuongeze tuta kidogo. Ndio maamuzi yanayohitajika. Sasa maamuzi haya ni ya kitaalamu, lazima TPA wafanye maamuzi. Na maamuzi haya mnafanya base ya data zilioko za maji. Kwa miaka 100 ilikuwaje na huko tunakokwenda inakuwaje. Kwa hivyo nafikiri naagiza kwa TPA sasa wajipange, kama hawana watu wataalamu wa kutosha, waingize pale wataalamu ambao wana uwezo wa kusimamia ujenzi wa magati, waingize pale watu hata kwa part time basis, watusaidie kuweza kufanya hizi kazi. Lakini wasikae wa mafundi, yani wataalamu wawili watatu, civil engineer wakafikiri kila kitu anajua. Sio kweli, hakuna mtu anajua kila kitu. Kwa vile mimi ningalifurahi, ningaliona kila pahala kuna maengineer wa TPA wanafanya hizi kazi. Lakini hizi kazi sasa ni muda mrefu, huu mradi ni karibu nitachukua miaka 3. Hakuna kinachoendelea, wananchi hawatuelewi, na serikali ina nia njema kuwaletea wananchi maendeleo, lakini kila kitu kimestaki. Hii sio sahihi. Nafikiri waambie TPA walete mtu hapa kwanza, mtaalamu aweko, halafu wafanye maamuzi. Consultant hawezi kuleta ushauri wakati hawafanyi maamuzi. Mkandarasi analeta ushauri wake kupitia kwa consultant, halafu consultant analeta pale. Wakae wataalamu, consultant na mkandarasi, tufanye maamuzi sahihi, kwa sababu moto huku sisi hatudaiwi, lakini kazi imesimama kwa sababu watu hawafanyi maamuzi. Kwa vile waambie TPA wafanye maamuzi.
Maji yalipanda sana kiasi ambacho tusingeweza kujenga bandari. Backport facilities, yani majengo yote yanayohusiana na bandari yamekamilika, yanabaki tu labda touches za kumaliza na kukabidhi. Sasa hii kitu haikuwa imekuwa foreseen kabla. Studies zote zilionyesha kama kujaa ingechukua karibu miaka 60 kufikia level ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo
Sasa hivi imejaa kiasi gani? Imeongezeka?
imeongezeka karibuni 1.5 meters above design level.
Kutokea Kigoma na ripoti, ripota wa Ayo TV Ali Dreams TZA, mimi naitwa Mika Ndaba.